Ifikapo kesho taifa litakuwa limepambana na janga la corona kwa siku 100. Kufikia sasa sampuli zaidi ya 130,000 zimepimwa na kuwapata zaidi ya watu 4,300 walio na virusi vya corona. Japo taifa limepiga hatua si haba kuboresha hali ya vipimo, sasa mchakato huo unapata changamoto zinazoilazimu Wizara ya Afya kubadili mbinu mara kwa mara. Sam Gituku anasimulia yaliyojiri yapata siku 100 zilizopita.
That the Ministry of Health has confirmed the first coronavirus case in Kenya.
Ilipobainika virusi vya corona vimefika hapa nchini, wengi waliingiwa na hofu wasijue jinsi ya kujikinga. Serikali ikatangaza mikakati mbalimbali ya kupambana na maambukizi na ikaanza kuwatenga wasafiri wote, hasa kutoka ng'ambo. Wakati huo wasafiri walihitajika kujitenga kwa majuma mawili kwa hiari, lakini maambukizi yakaanza kupanda na kuilazimu serikali kuwatenga wasafiri kwa lazima, ila kwa gharama yao. Wasafiri waliopatikana na virusi hivyo walihitajika kutoa habari kuhusu mahusiano yao, nao waliotangamana nao wakifikishwa katika karantini kwa kipindi cha siku 14. Vipimo vikaanza kufanywa kwa kuwalenga hasa walio karantini, magereza, kisha katika mitaa iliyo na watu wengi, maeneo ambayo yalipatikana kuwa na ongezeko la maambukizi. Vipimo vilichukuliwa katika mitaa ya Kibera, Eastleigh, Kawangware, Mathare na kwingineko. Kila uchao visa zaidi viliripotiwa na kuilazimu serikali kufunga mitaa ya Eastleigh jijini Nairobi na Old Town katika kaunti ya Mombasa. Katika mwezi wa kwanza wa janga la corona, vipimo 8123 vilifanywa, ikiwa wastani wa vipimo 262 kila siku hadi tarehe 13 Aprili. Mwezi uliofuata maambukizi yalikuwa yamefika zaidi ya watu 200, na hivyo serikali ikazidisha upimaji wake hadi wastani wa vipimo 900 kila siku. Kufikia tarehe 13 Mei, Kenya ilikuwa na maambukizi 737, hali iliyochochea kuzidishwa kwa vipimo hasa katika kaunti za Nairobi, Mombasa na maeneo ya mipakani ambamo madereva wa magari ya mizigo walihitajika kuwa na vyeti vya kuonyesha hawana virusi. Mwezi wa tatu wa corona, vipimo 76,000 vilichukuliwa, idadi ya maambukizi ikiendelea kupanda hadi sasa. Pale mwanzo taifa lilikuwa na maabara mbili za kupima corona, ile ya shirika la KEMRI na nyingine katika hospitali kuu ya Kenyatta. Hivi sasa maabara 28 za kibinafsi na serikali zinapima virusi vya corona, lakini kuna changamoto. Kufuatia ongezeko la maambukizi, idara ya afya sasa inatatizika kufuatilia matukio. Maabara zimeanza kuzidiwa na mzigo wa sampuli, huku upungufu wa vifaa ukikithiri.
What we pray and hope is that the global supply chain pipeline will get better and we'll have consistency in the test kits that we continue to get.
Pale mwanzo maambukizi yalitokana na wasafiri kutoka ng'ambo, lakini sasa kati ya maambukizi zaidi ya 4,000, asilimia 91 yamefanyika hapa nchini. Ugonjwa wa corona una mizizi sasa katika jamii. Mzigo wa corona ukisambazwa katika kaunti 40 za taifa, Nairobi ikibeba mzigo huo kwa idadi ya zaidi ya watu 2,000, Mombasa ikifuata kwa zaidi ya 1,000. Kaunti za Busia, Kajiado, Migori na Uasin Gishu zimeanza kuzidiwa na matukio, wengi wakiwa madereva wa magari ya mizigo. Kaunti ya Kiambu nayo imeathirika zaidi, hasa ndani ya mwezi mmoja uliopita.
Most of these positives that we pick up at these border points turn out to be truck drivers who are traversing through the country on our travel corridors. And the concern is that infected persons traveling through the country pose a serious risk of spread of the virus.
Swali kwa Wakenya wengi ni yapi yatafanyika katika kipindi cha siku 100 zijazo, siku za corona? Sam Gituku, runinga ya Citizen.